Anajulikana zaidi kama Swizz BBeatz, lakini jina lake halisi ni Kassim Daoud Dean, aliyezaliwa Septemba 13 mwaka 1978. Ni mtayarishaji wa muziki, rapa na mfanyabiashara tokea jijini New York, Marekani. Alianza kufahamika zaidi baada ya kuwa producer na DJ kwenye lebo ya wajomba zake Ruff Ryders Entertainment. Kama mtayarishaji wa muziki, Swizz BBeatz amefanikiwa kutengeneza hits kibao zikiwemo Ruff Ryders Anthem, Party Up Up in Here zake DMX, Got a Man yake Eve, Jigga My Nigga, Girls Best Friends zake Jay-Z, Upgrade You, Check on It, Ring the Alarm zake Beyonce, Good Times yake Styles P, Bring 'Em Out, Swing a Rag zake T.I., Hotel, I'm a Hustler zake Cassidy, Touch It yake Busta Rhymes, Ultra Light Beam yake Kanye West na zingine. Kabla ya kumwoa Alicia Keys, Swizz alikuwa kwenye ndoa nyingine na mwimbaji Mashonda Tifrere. Mashonda alikuwa ni mwanamuziki vile vile, akisainishwa na record label ya Full Surface. Katika career yake ya muziki alitoa album moja tu iitwayo January Joy ya mwaka 2005. Na vile vile aliachia mixtape mbili, The Renovation Series ya mwaka 2009 na Love Mashonda ya mwaka 2012. Miongoni mwa nyimbo za Mashonda zilizofanikiwa ni zile alizoshirikishwa, kwa mfano Girl's Best Friend aliyoshirikishwa na Jay-Z na Get No Better ambayo alishirikishwa na Cassidy. Uhusiano wao ulianza mwaka 1998. Ujauzito wa kwanza wake Mashonda uliharibika mwaka 2000. Swizz akiwa na uhusiano na Mashonda alikuwa pia na uhusiano na mwanamke mwingine, Nicole Levy. Uhusiano wao mwaka 2000 ukawapa mtoto wa kwanza wake Swizz aitwaye Nasri Dior. Mashonda alivumilia. Uvumilivu wake ukazaa matunda. Mwaka 2004 akafunga ndoa na producer huyo. Mungu sio Athumani, Disemba mwaka 2006, mtoto wao wa kiume Kassim Dean Jr. akazaliwa. Akiwa kwenye ndoa, Swizz akawa na uhusiano tena na mwanamke mwingine, mwimbaji mwenye makazi yake nchini Uingereza, Jana Sebastian. Mei mwaka 2008 akazaliwa mtoto wao wa kike Nicole. Hata hivyo, Swizz alikuja kufahamu kuhusiana na mtoto huyo mwaka mmoja baada ya kuzaliwa, na mtoto huyo ni kama kopi ya babake. Baada ya kusalitiwa mara mbili na kipenzi chake Swizz, Mashonda alikuja kupigwa na kitu kizito. Swizz akazama kwenye mahaba mazito na Alicia Keys. Hata hivyo, hii ilikuwa ni mwaka 2008 baada ya Swizz na Mashonda kuachana. Kwa mujibu wa Swizz, walikuwa wametengana miezi 9 au 10 hadi Juni 2008. Baada ya tetesi za uhusiano huo kuwa nyingi, Mashonda aliamua kuchukua hatua. Na hii ni baada ya kuchokoza na Alicia Keys mwenyewe kupitia tweet ya Septemba 26 mwaka 2009, ambapo Alicia Keys aliandika kwa mafumbo akisema, "Having a heated debate in the studio. Question is, in love, is it better to go for the choice that is smart or the choice that has spark?" Maana yake ni kwamba tuna mjadala wa moto hapa studio. Swali ni kwamba katika mapenzi, je, ni vyema kwenda kwa chaguo ambalo ni maridadi au chaguo ambalo lina mshawasha? Mashonda alihisi tweet hiyo ya Alicia Keys ni ya kifedhuri na ilipaswa kujibiwa. Aliandika barua hii ndefu na ya wazi kwa Alicia Keys. Hapa na inukuu barua hiyo ndefu. Baada ya kuwa na jioni nzuri na mwanangu na tukifurahia kuchat kwenye Twitter, niliamua kuondoka, yani sign off, na kufanya kazi fulani. Hata hivyo, saa chache baadaye nilishauriwa kuwa niangalie ukurasa wa Twitter wa Alicia Keys. Sijawahi kumtafuta kwenye Twitter kabla. Nahisi kuwa swala letu ni serious zaidi kuliko mazungumzo ya mtandaoni. Bila kusahau kusema kuwa nimemtafuta mara nyingi mwanzoni mwa mambo yote haya, kama ambavyo mke anaweza kufanya. Bahati mbaya sijawahi kujibiwa. Mara ya kwanza nakutana na Alicia Keys, mume wangu alitutambulisha kwenye hafla moja. Sina namna zaidi ya kumuita mume wangu hadi pale atakapokuwa sio. Kwenye jumbe ambazo nilimtumia Alicia Keys, nilimweleza wazi kuwa tofauti na vile ambavyo anaweza kuwa anasikia, mimi bado nimeolewa kwa mume wangu nikiishi naye na tumepata mtoto.
Na ni miaka miwili sasa imepita na bado sijajibiwa. Nachokipata ni kuonesha ubinafsi na kupuuzwa mimi na mwanangu. Nilikuwa shabiki wa album ya mwisho ya Alicia Keys. Wote tulikuwa tumesainishwa J Records na siku zote nimekuwa nikifuatilia kazi zake. Niliimba nyimbo zake na kumpenda kwa kutengeneza Superwoman na Karma, na kamwe siwezi kumkana yeye na kipaji chake. Nilimwamini hadi pale nilipobaini kuwa huenda alikuwa analala na mume wangu. Mahusiano ambayo wote waliyakanusha hadi mwishowe ilipokubalika miezi kadhaa baadaye. Tayari naweza kuwasikia baadhi yenu mkisema, kwa nini unamlaumu? Huwezi kumfanya mtu amwache mke wake, huwezi kuvunja kitu ambacho tayari kimevunjika. Well, ndoa yangu haikuwa imevunjika. Kwa ninavyojua, tulikuwa tunasherehekea birthday ya mtoto wetu na kujiandaa kusherehekea miaka yetu 5 ya ndoa. Yaite mapenzi ya upofu, mimi naita mwanamke aliyekuwa amejitoa. Kuhusu kumlaumu yeye Alicia na sio kumlaumu mume wangu, hili si kweli. Mimi na mume wangu tumefanyia kazi tofauti zetu. Tupo sehemu nzuri kama watu na wazazi. Nakubali machaguo yake na niko sawa vya kutosha nami mwenyewe kusonga mbele. Nimebarikiwa katika njia nyingi sana. Tatizo langu na Alicia Keys sio tena ukweli kwamba alisaidia kuiharibu familia yangu, lakini ni kuwa ana moyo kabisa wa kutoa kauli hii ya kibinafsi kuhusu mapenzi na kutaka kuwa na mtu hata baada ya kujua hali hiyo. Ni vipi huyu ni superwoman ambaye namuimba kwa sauti kwenye gari langu? Najiuliza mwenyewe wakati mwingine. Kama unasoma hii Alicia, acha nianze kwa kusema najua ulichokifanya. Unajua mchango wako kwenye kuivunja ndoa yangu. Unajua kuwa nilikuomba uipishe na uniachie nishughulikie masuala ya familia yangu, masuala ambayo ulisaidia kuyatengeneza. Sisemi kuwa kila kitu kilikuwa perfect muda wote, lakini hakuna uhusiano ulio perfect. Tuliweka nadhiri kwa Mungu na naamini ulipaswa uheshimu hilo kama mwanamke. Najua mimi na mwanangu hatukudai chochote, lakini natamani ungefanyia kazi vitu kwa umakini. Sikuhukumu na kuweka wewe na swala hili zima kwa Mungu, nguvu ya juu. Fahamu tu kuwa kama mwanamke nilitarajia mengi toka kwako. Sikuwa na nia ya kukutafuta kwa njia hii, lakini baada ya kusoma tweets zako usiku huu na unavyoendelea kunipuuza, umeniacha bila chaguo. Nahisi kuwa baada ya mwaka mmoja na nusu ya wewe kuficha mahusiano haya na kujifanya kama hayapo, huu sasa ni muda wa kulizungumzia, kwa kuwa sasa unayaongelea wazi wazi. Hii sio kiki, sina rekodi hiyo. Nahitaji tu kufunga ukurasa huu wa maisha yangu, na hiyo ina maana kuzungumzia tofauti zetu. Kuna mtoto mdogo amehusishwa. Baba yake anampenda na anataka kuwa na muda naye zaidi, lakini anaogopa kwa kuwa anajua hatuna uhusiano. Huu ndio wasiwasi wangu mkubwa. Mwanangu anamhitaji baba yake na anahitaji kuwa comfortable na wewe kwa ajili yake. Najua wengi wataiona pointi yangu na wengi hawataweza kuangalia kilichomo kweli, sababu wanataka tu kumuona Alicia Keys yule maarufu na sio kama binadamu. Hii si kwa ajili ya watu, hii ni kwa ajili yako. Kama nilivyosema, nimeachwa bila chaguo, lakini kukutafuta kwa njia hii. Hadi sasa najua utakuwa unataka kutafuta mizania katika hili pia. Nimesoma tweets zako usiku na nahisi hazikuwa na utu. Hujui tu ni maumivu gani nimeyapata sababu ya mahusiano haya. Inanishangaza kuwa hauelewi kile ambacho naweza kuwa nimekipitia katika hali hii. Sijioni kama mhanga tena, nimejifunza mengi kutokana na hili. Na kuomba tu ujaribu na kuwa na uhalisia na makini katika swala hili, walau hadi talaka yangu ya mwisho. Nilihisi mimi kuhudhuria hafla hiyo ingekuwa hatua ya kuanzia kwetu, kwa kuwa uliushika mkono wangu baada ya kukupa, lakini nadhani sikuwa sahihi. Kama ni kweli wewe na mume wangu mmeaminishwa kuwa pamoja, basi Mungu awabariki nyote, na natumaini hautapitia niliyopitia. Siwezi kumwombea hili hata adui yangu mkubwa. Kama nyie wawili kuwa pamoja ndo swala, ni sababu kubwa kwetu sisi kuelewana, sababu sitoenda popote. Kuna mtoto wa kulelewa. Kujibu tweet yako, choose smart over spark. Sparks burn everyone. Be smart. It's simple actually. Just think of the shoe being on the other foot. Hapa akimaanisha kwamba chagua maridadi na sio mshawasha. Mshawasha unaunguza kila kitu. Kuwa maridadi ni rahisi hata hivyo. Fikiria tu kuhusiana na kiatu kinapokuwa kwenye mguu mwingine.
Barikiwa na acha tufanyie kazi vitu kwa heshima na utu. Basi hiyo ndio ilikuwa barua yake Mashonda kwa Alicia Keys, barua kali na ndefu. Alicia Keys na Swizz BBeatz wote walikataa kuzungumzia swala hilo, lakini walikanusha kuwa Alicia amevunja ndoa yao. Swizz alidai kuwa yeye na Mashonda walikuwa wameachana kwa karibu mwaka mzima kabla hajaanza uhusiano na Alicia Keys. Talaka yao ilikamilika Mei mwaka 2010. Baada ya miaka mingi ya kuvutana ikiwemo vita ya child support, Swizz alilazimika kumlipa Mashonda kiasi cha dola 330,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 759 za Tanzania. Mashonda, Swizz na Alicia Keys waliamua kuikubali amani. Kupitia mahojiano waliyofanya, wanasema walikuwa wanaenda kwenye therapy wote watatu kupitia ushauri na saha mpaka wakafikia hatua hii. Wakati akitangaza kitabu chake kuhusu ulezi wenza kiitwacho Blend: The Secrets to Co-Parenting and Creating a Balanced Family, akiwa na Swizz na Alicia, Mashonda alisema iliwachukua miaka 10 kuelewana na ex wake pamoja na mke wake mpya. Kwenye mahojiano na ABC News, Alicia Keys alisema, tunapendana, tunakuwa pamoja, tunaenda kwenye dina pamoja, familia yetu ni familia nzuri na kubwa pamoja, tunafanya Thanksgiving, likizo, tunasherehekea birthday pamoja, ni ushirikiano mzuri najivunia sana. Ni kitu halisi na kinawezekana. Na ni kweli wamekuwa wakienda vacation pamoja. Kuna wakati walienda Misri wote, wakaenda kutembelea kule kwenye mapiramidi pamoja. Kwa mfano kwenye birthday ya mtoto wake Kasim, Alicia Keys anakuja. Kwenye birthday ya watoto wao anaweza kwenda vile vile. Ushirikiano wa aina hiyo. Baada ya Mashonda na Alicia Keys kuwa karibu, Mashonda anasema alijuta kuanika hadharani tofauti zao kama ile barua ya wazi aliyoiandika. Alikiri kuwa alisukumwa na hasira. Tangu aachane na Swizz BBeatz, Mashonda hajawahi kuyaweka wazi mahusiano yake yoyote yale. Na kikweli katika hicho kipindi ni familia ambayo ilisifiwa sana kuweka tofauti zao pembeni na kufanya co-parenting. Umejifunza nini kuhusiana na makala hii? Unamzungumziaje Mashonda? Unamzungumziaje Alicia Keys? Lakini pia unamzungumziaje Swizz BBeatz ambaye katika story hii umeona amemsaliti mara nyingi sana Mashonda. Wakiwa pamoja amezaa watoto wawili na vile vile akaanzisha uhusiano na Alicia Keys wakati bado yupo na Mashonda, japo wao walikanusha. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.